Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo, na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ujambo, Bwana Yesu asifiwe, na karibu sana kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule. Madhabahu ya Kambi ya Wateule ni YouTube channel ambapo kila siku unapokea neno lake Mwenyezi Mungu saa 8:30 usiku. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, mchungaji wa haya madhabahu. Kama huja subscribe, tafadhali ingia pale kwenye YouTube, tafuta Kambi ya Wateule, ni YouTube channel kwa jina Kambi ya Wateule, na kwa sababu ni madhabahu yake Mwenyezi Mungu, subscribe na najua itakuwa ya baraka popote pale ulipo. Na hivyo pasipo na kupoteza wakati, ni Jumatatu nyingine Mwenyezi Mungu ametupa, wiki nyingine Mungu amekutukirimia. Tuweze na kulipokea neno lake Mwenyezi Mungu kutoka Waefeso 5:25 hadi 27. Waefeso 5:25 hadi 27. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi aliitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa utukufu, ama apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na hila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Hili ni neno lake Mwenyezi Mungu alfajiri ya leo, na ningependa tuweze kuliangalia hili neno tunapokuwa tunaanza wiki, na ili likaweze na kutufunza. Lakini kabla tuendelee, tuombe. Baba, ni asante kwa hii nafasi nyingine ambayo umeweza na kutupa Mungu wetu, na ili kuweza kulipokea neno lako wiki nyingine. Baba, umetukirimia Mungu wetu, siku nyingine, Jumatatu nyingine umetukirimia Mfalme mkuu na mtakatifu. Tunakushukuru kwa hayo yote Baba. Tunapolipokea hili neno, wacha likawe la manufaa, wacha likawe la kutuhimiza, wacha likawe la kuturekebisha, wacha tukapate maarifa ya kimungu kupitia na ili neno. Katika yote, Mfalme mkuu na mtakatifu, wacha sifa utukufu Baba zikakurudia wewe ukiwa juu mbinguni. Katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Ni neno lake Mwenyezi Mungu, na hili neno nimelipa kichwa kuhusiana na kusafishwa kwa neno la Mungu, kusafishwa kwa neno la Mungu au kusafishwa na neno la Mungu, kusafishwa na neno la Mungu. Na unaona Kristo hapa anakuwa anazungumza, ni Paulo anaandikia hili kanisa la Efeso, na anakuwa analiambia jambo, anakuwa anazungumza na wanaume, waume wapende wake zao. Na hivyo hilo sio, ama hapo sio ujumbe wangu ulipo, lakini nataka tu kusudi la lile neno hapa. Anasema kama Kristo alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Mstari wa 26 ndio ninaupenda zaidi. Ili kusudi la Kristo, maana alilipenda kanisa, alijitoa kwa ajili ya hili kanisa, na makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, lipate kujiletea kanisa tukufu lisilo na hila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Unataka kusafishwa, unahitaji neno la Mungu, unahitaji kutakaswa, unahitaji neno la Mungu. Maana hata hili neno la Mungu ndilo tunalohubiriwa, tunaliamini, na kisha tukishaliamini tunamkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Na hivyo kusafishwa kwetu kunaanza pale. Tumesafishwa kupitia neno. Ili neno ni Yesu Kristo. Huyu Yesu Kristo ndiye aliyejitoa kwa ajili ya kanisa, kwa ajili yangu, kusudi alisafishe kwa maji katika neno, alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Je, umewahi kusikia mahubiri au ujumbe wa neno la Mungu uliokuacha ukijisikia kuhukumika na ama kuhukumiwa na mtu aliye mchafu? Hilo ni swali ninaweza nikakuuliza. Kama ushawahi fanya vile, elewa ni neno la Mungu linafanya kazi. Kama hali hiyo imewahi kukutokea, ni lazima uelewe jambo hili. Neno la Mungu ni kisafishaji, si kichafuzi. Hapo nimetumia Kiswahili ambacho unaweza ukaelewa zaidi. Neno la Mungu kazi yake ni kusafisha. Kazi ya neno la Mungu si kuchafua. Kwa rahisi sasa. Kwa nini? Katika Yohana 15 mstari wa 3 Biblia inasema, nyinyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kwa hivyo tunahubiriwa neno. Kwa hivyo mchungaji Benson anahubiri kila siku kwenye haya madhabahu, na ili neno la Mungu liweze na kukufikia, likakusafishe, likakutakase. Maana neno la Mungu linatusafisha. Neno la Mungu alituchafui. Na ndio maana nilianza na kukuambia hata ili tumkiri Kristo tunaanza na kulisikia neno la Mungu. Unapolisikia neno la Mungu, maana hili neno, Yesu akasema, haya maneno niwaambiayo ni roho tena ni uzima. Na hivyo hili neno hata unaposoma Biblia limeandikwa kupitia Roho Mtakatifu wa Mungu. Kwa hivyo lile neno ni roho, hili neno ni Kristo mwenyewe, na hili neno ni roho. Na hivyo ni kumaanisha nini? Ni kumaanisha hili neno linatusafisha. Hili neno ndio linaingia ndani yetu na linaanza kufichua uchafu ulio ndani yetu. Tunaanza kujiona jinsi tulivyo wachafu, tunaanza kujiona jinsi, yani tunaanza kuhukumika. Na hiyo inamaanisha nini? Linaanza na kukusafisha. Ukianza kuhukumika, elewa ni neno la Mungu linafanya kazi. Kwa hivyo kama kuna mahubiri ushahubiriwa na mpaka waleo hayo mahubiri hajawahi toka kwa kichwa chako, mpaka ukamchukia mchungaji, labda ukamchukia aliyehubiri lile neno, maana lile neno lilikuacha ukiwa umehukumika. Lile neno lilifichua uchafu ndani yako. Elewa bado hilo ndio neno na ambalo Mungu alitumana likusafishe. Na kwa sababu Yesu anasema vizuri, Yohana 15 mstari wa 3, nyinyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Ninachopenda zaidi ni kwa sababu ni kwamba neno la Mungu ndilo kila kitu. Hatujaambiwa tunakuwa safi kupitia maombi, tunasafishwa kupitia neno la Mungu. Na pia ukitaka kuishi maisha masafi ni kupitia neno la Mungu. Daudi anasema, nimeliweka neno lako moyoni mwangu na ili nisije nikakutenda dhambi. Na pia kuna swali linaulizwa, ni jinsi gani kijana anaweza kuzifanya njia zake kuwa safi? Na Biblia inajibu na kusema ni kwa kusikiliza, ni kwa kuliweka neno la Mungu moyoni mwake. How can a young man keep his way pure? It's by reading the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo Jumatatu ya leo tunapokuwa tunaanza hii wiki, nataka uweze kuelewa umuhimu wa neno la Mungu katika maisha yako, kwa sababu tunasafishwa na neno la Mungu. Ndio maana kama mtu anaingia katika dhambi, hata awe muombaji aje, mtafute, utajua kwamba si msomi wa neno la Mungu. Wakati watu wa Mungu wanaanza kuondoka katika njia zake, utapata wanatii kuomba, wanaomba vizuri, lakini iwapo wasomi neno la Mungu wataingia katika dhambi, kwa sababu neno la Mungu ndilo la kutusafisha. Kristo anasema vizuri, alilipenda kanisa. Huu ni mfano unatolewa na Paulo. Alilipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Kanisa ni sisi, ni huu mwili wetu, wewe ndio kanisa. Na hivyo ili kanisa lisafishwe linahitaji neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, hii ina maana kwamba kila mara unaposikia neno la Mungu unapaswa kuhisi umesafishwa. Kuna dhambi ulikuwa unang'ang'ana nayo, wakati unaposikia neno la Mungu hiyo unaanza kuhukumika, hiyo dhambi unaachana nayo, au unatubu hata pasipo na kuambiwa na mtu. Maana ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni la kusafisha, neno la Mungu si la kuchafua. Unaposoma Yohana 17:17, Biblia inasema Yesu ndiye alikuwa anazungumza, uwatakase kwa ile kweli, Neno lako ndiyo kweli. Yesu anasema uwatakase, kwa sababu mimi ninaondoka, lakini mimi kama Kristo nimejiwacha hapa ulimwenguni kupitia Roho Mtakatifu na kupitia neno langu, maana hili neno langu ni mimi. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, na hili neno lilikuwa na Mungu, na hili neno lilikuja likaketi katikati yetu. Huyo ni Kristo, ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Unapojua ukweli hautatenda kisichofaa, ni kumaanisha unasafishwa. Na ndio maana linasema watajua kweli na ule kweli utawaweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, ndio Mungu huturekebisha kupitia neno lake. Ndiyo neno laweza kufunua dhambi au kuonyesha mahali tunapohitaji kubadilika. Na ndio maana yule mwovu shetani anapotaka kuingia katika kanisa na kulichafua, analeta doctrine yake, analeta mafundisho yake yanaonekana kuwa ya nuru, lakini lali ni ya giza. Kusudi ni nini? Na ili kuchafua. Lakini napenda zaidi kwa sababu tuliachiwa Roho Mtakatifu wa Mungu. Na ushaijua Roho Mtakatifu wa Mungu, unapoketi na usikilize kitu haufai kusikiliza, Roho wa Mungu anaanza kuchafuka akiwa ndani yako. Hata we mwenyewe utaanza kuchafuka. Utawacha ukiwa mtu aliyechafuka, mtu na ambaye hana amani, maana umeruhusu kitu kisichofaa, umeruhusu kitu kichafu badala ya kuruhusu neno la Mungu. Ndio linakaa neno la Mungu, lakini lali ni uchafu. Na ndio maana Roho wa Mungu aliye ndani yako ataanza kuhuzunika. Na katika kuhuzunika, maana umemruhusu akuongoze, hata we mwenyewe utaanza kuhuzunika. Hata we mwenyewe labda unaweza baki na hasira. Ushawahi hubiriwa ukabaki na hasira? Hapo kunaweza kuwa na maswali. Bwana Yesu asifiwe. Hata utaelewa ili ninapokuwa namalizia. Shika hili, ndiyo Mungu huturekebisha, ndiyo neno laweza kufunua dhambi au kuonyesha mahali tunapohitaji kubadilika, lakini marekebisho hayo huja kwa upendo, neema na nguvu ya kubadilisha, sio kwa hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hukumu, kuna ile kuhukumika kwa sababu umetenda jambo lisilofaa, na hiyo ni njia ya Mungu kukusafisha. Na kuna ile kuhukumika, you have been condemned, yani you have been judged. Si hivyo, kwa sababu wakati mwingine tunaleta neno la Mungu tuone kwamba tumehukumiwa, lakini ukweli ni kwamba neno la Mungu linakuja kutusafisha, neno la Mungu linakuja kuturekebisha, neno la Mungu linakuja kutuhimiza, alikuji kutuhukumu. Bwana Yesu asifiwe. Neno nzuri ni kutukemea. Neno la Mungu linakuja kutukemea. Wakati tunapokemewa, ndio wakati mwingine itakuwa ni hasira, tutakasirika, lakini ukweli wa mambo ni kwamba utarealize baadaye, by the way, neno la Mungu hapo lililikemea, linahitaji kubadilika. Lakini kuna lingine litakuja uendelee kuwa mbaya zaidi. Ninataka kusema ni neno la Mungu wakati wote linapokuja litakusafisha. Neno la Mungu wakati wote linapokuja litakurekebisha. Neno la Mungu wakati wote linapokuja linakuonyesha njia. Neno la Mungu wakati wote linapokuja linakuhimiza. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana marekebisho ya Mungu kupitia neno lake huja kwa upendo, kwa neema na nguvu ya kubadilisha, sio kwa hukumu. Kwa hiyo kila mara unaposikia ujumbe unaokuacha bila tumaini, unaokuacha ukijihisi kwamba wewe ni mdogo, wewe hauna maana, usiyefaa, au unaacha ukiwa wewe ni mchafu, simama na ujiulize, je, huu kweli ndio moyo wa Mungu? Neno la Mungu ni kama maji safi, sio matope. Kama alikufanyi uwe bora zaidi, msafi zaidi, au mwenye nguvu zaidi, basi huenda si neno lake hata kidogo. Kwa sababu gani? Napomalizia, shika hili. Hivi ndivyo vigezo na ambavyo unastahili kulipima neno la Mungu unapohubiriwa. Bwana Yesu asifiwe. Katika Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 hadi 17. Maana neno la Mungu ni la kusafisha. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hapa, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Sikiza, kwa hivyo ni la kufundisha, kumaanisha litakupa maarifa, na kwa kuwaonya watu makosa yao, ni la kukurekebisha. Hapa unaona ndio ni dhambi ulikuwa unatenda, kwa hivyo unarekebika, na ukikubali kurekebika unakuwa msafi. Na kwa kuwaongoza, kwa kuwaelekeza katika njia zinazofaa, si njia na ambazo zitakupeleka katika uchafu na katika jehanamu, na kwa kuwabiidisha katika haki. Sikiza hilo, kuwabiitisha katika haki. Napenda kwa lugha ya Kiingereza inasema hivi, kwa lugha ya Kiingereza inasema, all scripture is given by inspiration of God and it's profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness. Yaani kutoa maelekezo kulingana na neno la Mungu au kulingana na mapenzi ya Mungu. Na Biblia inamalizia na kusema ili mtu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Bwana Yesu asifiwe. Labda umekuwa muovu, labda hujakuwa ukipenda watu, labda umekuwa mtu wa hasira, unahitaji neno la Mungu likusafishe. Umekuwa mtu wa fitina, umekuwa mtu na ambao huwezi ukaonana na watu kwa macho, unahitaji neno la Mungu likusafishe. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kwa kuwabiidisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema, kwa sababu tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, na Mungu yeye ni mwema, na Mungu anataka tuwe wema, tutende kila tendo jema, kwa sababu hata unaporudi Mwanzo unapata katika uumbaji wa Mungu alipokuwa anakamilisha kila siku alisema, na kila Mungu akatazama akasema ni vyema, inapendeza. Yaani Mungu wema na fadhili, wema wa Mungu ni wa milele na milele, na Mungu anataka tuwe watu waliokamilishwa, apate kutenda kila tendo jema, si kwa kulazimishwa. Na ili utaelewa ya kwamba ni kupitia neno la Mungu, maana neno la Mungu ni la kututakasa na kutusafishwa kwa maji katika neno. Ili neno la Mungu linatufanya tuwe safi, ili neno la Mungu linatutakasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hii wiki tunapoanza na kuendelea, hebu jiulize wewe na ambao umekuwa ukimtumikia Mungu, umekuwa ukitenda kila tendo jema. Kama hujakuwa ukitenda, elewa neno bado alijatenda kazi yake katika maisha yako. Ruhusu neno la Mungu likusafishe. Ruhusu neno la Mungu liondoe chochote kile kisichofaa, na ili uwe mtu umekamilishwa, na ili uwe mtu anayetenda kila tendo njema. Kwa sababu gani? Mungu anataka tuishi maisha yanayodhihirika. Unakumbuka akiwaambia wanafunzi wake nini? Mkipendana, hapo ndipo watu watajua nyinyi ni wanafunzi wangu. Na upendo unatokana na wema. Upendo ni wema. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yesu Kristo anasema Mungu pekee ndiye aliye mwema, maana Mungu ni neno. Yeye huwanyeshea mvua walio waovu na walio wema. Hakuna siku atasema kwa maana umekuwa mwovu itakuzimia jua. Anapenda kila mtu. Mungu ana upendo. Mungu ni mwema na anataka tuwe wema, na ili kila tendo linalotoka ndani yetu liwe wema na wema. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikamilishe. Mungu akitusaidia hapo kesho tutaangalia, ndio tumekuwa tukilipokea hili neno lakini halijatusafisha. Kwa nini? Kesho tutakuwa tunaangalia, tumekuwa tulikipokea hili neno lakini halijaleta mabadiliko katika maisha yetu. Kwa nini? Tutaangalia hapo kesho hilo, lakini leo nataka kumalizia na kusema hivi: neno la Mungu ni kama maji safi, sio matope. Kama alikufanyi uwe bora zaidi, msafi zaidi, au mwenye nguvu zaidi, basi huenda si neno lake hata kidogo. Baba, ni asante kwa hili neno lako. Umezungumza nasi kwa njia iliyo rahisi na kwa njia iliyo safi. Mfalme mkuu na mtakatifu, ni asante kwa kuzungumza nasi. Ni asante Baba yetu kwa kunena nasi. Baba, ni asante kwa huyu ambaye alfajiri ya leo, usiku wa leo, mchana wa leo, kupitia tu hili neno nimelizungumza Baba, ameona jinsi anakaa, na alfajiri ya leo, usiku wa leo, mchana wa leo, labda anataka kuokoka, anataka kuokoka. Kwa hivyo uko pale unanitazama, unanisikiliza na ungependa kuokoka, ungependa kumrudia Kristo. Labda hili neno tu nimenena nawe kwa njia iliyo rahisi, limenena nawe na ukaona uliondoka katika njia za Mungu, linakusafisha. Unahitaji kurejea katika njia za Mungu. Ungependa kuokoka, ungependa kumrudia Kristo, sema: Bwana Yesu, siku ya leo naja mbele zako, nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, na siku ya leo Yesu Kristo, ninaamini ndani ya moyo wangu na kukiri na kinywa changu kwamba wewe Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na kwamba Mungu alikufufua kutoka kwa wafu na ili unipe wokovu. Siku ya leo huu wokovu ninaupokea. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele na milele. Yesu Kristo, ninakupokea, nipokee, nijaze na Roho wako Mtakatifu aniongoze kwenye safari nimeanza. Nisaidie kulisoma neno lako, maana ndilo la kunisafisha, na ili liendelee na kunitakasa na kunisafisha. Mfalme mkuu na mtakatifu, ninakukiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ingia ndani yangu, jaa ndani ya moyo wangu, na ukanielekeze katika njia zako. Katika jina la Yesu Kristo naokoka na kuamini. Asante Baba kwa wana ambao umenena nao siku ya leo na wameokoka. Baba, wadhibitishe katika wokovu. Baba, waongoze na hata wawape kiu cha kulisoma neno lako, na ili likawatakase, likawasafishe, na ili wakawe wamekamilika na wakatende kila tendo jema kwa utukufu wa jina lako. Na kushukuru Baba, na hata kwa huyu alfajiri ya leo ambaye anaomba uponyaji wako Baba, kamponye huyu alfajiri ya leo Baba, anaomba Mungu wetu akainuliwe kiroho, anatamani kukupenda zaidi. Ninaomba kwamba Roho wako Mtakatifu atuwezeshaye atamwezesha na hata na huyu kukupenda zaidi, atamwelekeza katika njia zako kwa utukufu wa jina lako. Na kushukuru na kulitukuza jina lako takatifu, Mfalme mkuu na mtakatifu, maana wewe ni Mungu. Jitukuze Baba, tunapoanza shughuli za siku, shughuli za wiki, Baba katuongoze, tunakutumainia wewe. Kanyoshe mapito yetu Baba, kanyoshe mapito yetu Baba, katuandalie meza mbele ya maadui zetu Baba. Mungu wetu, hata tunapopita katika bonde la uvuli wa mauti Baba, wacha tusiogope chochote. Katuongoze Baba, gongo lako na fimbo yako Baba, wacha ikatufariji Mungu wetu, katushike kwa mkono wako wa kuume na ukatuelekeze katika njia zako. Tunaomba mapenzi yako yakatimie juu ya maisha ya kila mmoja wetu, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama hili neno lake Mwenyezi Mungu, na hata Jumatatu ya leo. Hapo kesho nitaendelea tu kwa undani kidogo, ni kwa nini neno la Mungu huwa alitusafishi, ni kwa nini neno la Mungu huwa alitubadilishi. Ndiyo, linaweza kuwa ni neno la Mungu, lakini linaanguka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hii wiki nataka tukurejea katika hiyo misingi ya neno la Mungu, na najua litakuwa la baraka, najua tutabarikiwa. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Umeokoka? Nitumie ujumbe mfupi kwa 0792 593648, 0792 593648. Ukiwa nchi ya Kenya ni +254 792 593648, +254 792 593648.
Nitakuwa nashukuru zaidi ukinena nami pale. Pia hizo ndio nambari za kutoa matoleo yako, hizo ndio nambari unaweza ukanipigia simu nazo. Na Mungu akubariki, Mungu akuzidishe. Hadi hapo kesho, mimi nakupenda sana na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.